Kutimiza jukumu hili, mwaka 2012 Benki Kuu ili kuimarisha ustawi wa benki hasa za community banks, zile benki ndogo ndogo, iliongeza kiwango cha mtaji kufikia shilingi bilioni 2. Benki zote zilizokuwepo wakati huo na zile ambazo ilikuwa zianze baada ya hapo lazima ziwe na mtaji wa kufikia kiasi hicho. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeongeza kiwango hiki kutoka kile kilichokuwa kabla kwa cha 250 milioni 250, benki hizo zote zilipewa muda wa miaka 5 kuweza kufikisha kiwango hiki cha mtaji. Miaka hiyo 5 imeishia mwezi Juni mwaka 2017. Tukawa na mazungumzo na hizi benki, tukakubaliana tutawapa tena miezi 6 mingine ili kukamilisha mtaji au kukuza mtaji kufikia kiwango hiki. Na hiyo miezi 6 imeisha Disemba tarehe 31. Kwa hiyo maamuzi haya tunayofanya tunafanya baada ya benki hizi zote kupewa muda wa miaka 5 unusu ya kuweza kukidhi matakwa ya sheria, kwa sababu unapoongeza kiwango lazima pia uwape muda benki zinazohusika waweze kufikia. Sasa mpaka ilipofika tarehe 31 kuna jumla ya benki 8 ambazo hazikuweza kuongeza mtaji kufikia kiwango kamili kilichohitajika. Benki 5 katika hizo 8 zilishindwa kuandaa na kuwasilisha Benki Kuu mpango mkakati unaokubalika wa kuongeza mtaji na pia kuzifanya benki hizo kuwa endelevu. Kutokana na kutotimiza matakwa ya kisheria ya kuwa na mtaji kamili na wa kutosha, Benki Kuu kwa mujibu wa vifungu kadhaa ambavyo nimeviorodhesha hapa vya sheria, mtakapopata karatasi hii vifungu vyote mtaviona, ya sheria ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, imeamua kuzifunga, kusitisha shughuli zake zote za kibenki, kufuta leseni zake za biashara ya kibenki na kuziweka chini ya ufilisi benki 5 kuanzia leo tarehe 4 Januari 2018. Benki hizo ni Covenant Bank for Women Tanzania Limited, Covenant Bank, na msije mkasema ni Tanzania Women's Bank, mtachanganya hivi vitu viwili kwenye taarifa, mtakuwa mmechanganya. Hii ni benki tofauti na ile benki ya wanawake ambayo inamilikiwa kwa kiasi kikubwa na serikali. Benki ya pili, Efatha Bank Limited. Benki ya tatu, Njombe Community Bank Limited. Ya nne, Kagera Farmers Cooperative Bank Limited. Na ya tano, Meru Community Bank Limited.